Hii ni CD inazungumzia maisha na kwa malezi kwa ujumla. Pati ya kwanza inazungumzia vijana. Kwa hiyo naomba karibu sikiliza Itubadili Maisha Yetu. Asante.
Kijana. Kijana ni nguvu kazi ya taifa. Kijana ni chachu, ni chanzo cha mabadiliko yote duniani. Unaposikia mabadiliko yametokea katika ulimwengu huu, basi kwa asilimia kubwa ni mchango na ni nguvu iliyosukumwa na vijana. Mafanikio kwa ujumla yanategemea vijana waliokuwa determined, wanataka kitu gani katika maisha yao, wakatia nguvu na mwisho wa siku wakafika mbali zaidi. Kwa kijana ni nguvu ya mabadiliko duniani. Mambo makubwa yote tunayosikia hii leo au tumesikia miaka mingi huko nyuma yalianzwa na vijana. Kwa hiyo kijana ana uwezo mkubwa wa kujitambua, kujituma, upambanaji. Kijana huyu ana uwezo na fursa nyingi sana ziko mbele yake. Tulipokuwa wadogo tulikuwa na ubunifu mkubwa na tulikuwa hatukubali kushindwa. Kwa mfano, umri wa kwenda shule kuanzia miaka 10 na umri wa kwenda shule ule udogo ule na miaka kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30 hapa tukiwa elimu ya sekondari mpaka elimu ya vyuo, taratibu ndipo tunaanza kupunguza kujiamini kwetu. Lakini miaka ya nyuma tulikuwa na uwezo mkubwa wa kuthubutu na kufanya jambo lolote lile bila kumsikiza mtu yeyote mwingine anasemaje juu yako. Kwa hiyo hivyo tunapozidi kuzeeka, tunapozidi kwenda mbele zaidi, mara nyingi ubunifu tunaupoteza. Hali ya kuwa tuna nguvu kubwa, tuna uwezo mkubwa wa kupambana na kuweza kubuni mambo fulani na kufikia mafanikio makubwa. Kwa nini ubunifu unapotea kwa vijana kiasi ambacho hata ajira asiione, asifahamu kama kuna fursa sehemu fulani, ile fursa akaibadilisha ikawa sehemu ya kipato? Kwa nini? Mambo kama matatu hivi ambayo yanamkwaza kijana huyo. Jambo la kwanza, aina ya watu ambao anakaa nao sana. Watu unaokaa nao sana kama kijana, lazima ujiulize, je, watu hawa wananijenga au wananipotezea muda? Je, vipaumbele vya watu ambao unakaa navyo, watu unaokaa nao kila siku, wana vipaumbele vya namna gani katika maisha yao? What are the things that wanataka wana target wavitimize? Kwa kama kijana anaishi bila kuwa na target na watu waliokaa nao hawana vipaumbele, huenda akawa ni moja katika njia ambayo inamfanya ashindwe kutusua upande wa pili wa maisha yake, akabaki pale pale kila siku katika mazingira ambayo hajiamini tena na ubunifu unaondoka. Watu waliokaa nao sio. Je, una watu ambao ni dream killers au dream busters? Je, watu ambao unao ni watu ambao wanakufanya, wanakupa amsha amsha ile ari ya kwenda kupambana zaidi, au ni vijana ambao wamekaa tu, ukifanya jambo lako lolote wanakupa negative thoughts zao, kwambia haiwezekani? Aina gani watu ambao unao? So mara nyingi vijana ubunifu wao unapotea na uthubutu unakuwa haupo kutokana na aina ya watu pia wanaokaa nao sana. Jambo jingine zakawa wanachangia pia vijana kupoteza ubunifu wao, na kwa kila siku wanapata hali ya kulalamika, kuhuzunika, kuona kama hatuna kitu mpaka tupewe kazi. Yes, kwa nini? Pia mifumo yetu ya elimu, tusilaumu, ndio dunia nzima iko hivyo. Mifumo ya elimu zote inatoa miongozo tu. Ukishapata elimu ya mwongozo, kubuni na kutafuta wapi shida ilipo, ukatusua ni jukumu lako. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao ni vijana wenzetu tunawasikia hapa sasa wamefanikiwa na wana move on katika mambo yao, na elimu yao ni ya kawaida sana, na wengine hata matokeo yao ya sekondari hayakuwa mazuri, lakini leo tunasema wana heshima katika jamii, wana biashara zao, wana maofisi yao, wameajiri watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa determined. Wanataka kitu gani? Yes. Mfano mtu kama Millard Ayo. Millard Ayo utafuta wapi kasoma chuo kikuu? Degree gani anayo ambayo unasema kwa degree hile imemfanya awe hivyo alivyo leo Millard Ayo? Eric Shigongo pia. Angalia. Fuatia kina Arnold Schwarzenegger, angalia ujana wao waliutumiaje. Thomas Edison, kina Bakhresa, kipindi cha ujana wao walitumikaje? Kwa watu wote hawa katika umri wa ujana.